Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia wajadiliwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mzozo wa Israel na Palestina kuangaziwa hii leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aondoka bungeni kwa hasira huku akiapa kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya. Alhamisi Septemba 26 mwaka 2019 kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya makala na habari maalum kutoka Sauti Amerika. Katika matangazo ya leo tutakuletea mjadala maalum kuhusu elimu nchini Kenya. Karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Moja kwa moja tuungane na Idi Ligongo akiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, ambapo mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea. Karibu Idi Ligongo.
Asante sana Kenneth Bwire hapo Washington.
Karibu. Viongozi wa Kenya na Somalia wameripotiwa kukutana pembeni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao wameripotiwa na vyombo vya habari. Je, mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili umeangaziwa vyovyote katika kikao kinachoendelea?
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya hapo jana katika hotuba yake ambayo alianza kwa kuendelea kusisitiza kwamba Kenya imekuwa ni muumini wa yale maendeleo endelevu ambayo Umoja wa Mataifa imeweka, na akagusia kwamba katika kutekeleza hilo wenyewe wamejikita katika kuhakikisha kwamba elimu na afya vile vile inapatikana, kuwaweka mbele vijana, lakini akasisitiza kwamba hayo yote hayawezi kufanikiwa endapo amani haitokuwepo. Kwa maana hiyo akazungumza kwamba Kenya imekuwa ikijikita mara kadhaa katika kuhakikisha kwamba amani ya Somalia ipo, lakini vile vile akagusia mgogoro uliopo hivi sasa baina ya taifa la Kenya na Somalia ambapo wanagombania mpaka ule katika bahari ya Hindi, mashariki mwa bahari ya Hindi. Na kile ambacho amekizungumza ni kwamba yeye kama rais wa Kenya na wananchi wa Kenya kwa ujumla akiwa anawakilisha, wanaheshimu kile ambacho Umoja wa Afrika AU unaeleza katika kutekeleza kwamba haya masuala yanamalizwa kidiplomasia. Kenneth.
Na wakati huo huo pia vile vile Idi, tunafahamu kwamba Israel na Palestina kwa upande mmoja ambao wanazozana kila mara, nao watakuwa na fursa kuweza kueleza hoja zao mbele ya baraza hilo. Je, masuala gani ambayo watakuwa wakizungumzia?
Asubuhi ya hapa New York ni kwamba rais wa Palestina Mahmoud Abbas anatarajiwa kuhutubia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hali kadhalika hivi sasa kama tunavyofahamu, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yupo nchini Israel akihakikisha kwamba anaunda serikali, lakini amemtuma waziri wa mambo ya nje Israel Katz ambaye vile vile wanaamini kabisa atazungumzia mgogoro uliopo baina ya Israel na Palestina. Kwa hiyo ndicho ambacho leo hii kinasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini tukumbuke vile vile kama ulivyogusia kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza ameondoka bungeni akiwa na hasira kabisa. Leo hii vile vile rais wa EU atafika hapa na kutoa hotuba yake, na tunatarajia kusikia lolote lile kuhusiana na Brexit. Huyu Rais Donald Tusk leo atazungumza, na hapa New York ni kwamba watu tupo tayari kabisa kusikia kile ambacho kitaelezwa. Lakini vile vile Tanzania ambayo hapo jana ilikuwa imepangwa kuzungumza kwa mujibu wa ratiba, hatukuona ikiwasilisha mada yao, na tunaamini leo hii tutasikiliza kile ambacho kwa upande wa Tanzania ambayo imepangwa kwenye ratiba kuwasilisha mada yake.
Inaonekana una shughuli nyingi, shughuli pevu hii leo, shughuli zikiwa ni nyingi hapo. Endelea kufuatilia Idi, utaweza kutufahamisha yale ambayo watajadiliwa na yale ambayo wataweza kukubaliana hapo. Asante.
Asante sana Kenneth Bwire.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuelekee sasa nchini Uingereza ambapo ameguzia Idi Ligongo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesisitiza kwamba hataomba muda zaidi kwa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya hata kama masharti ya mswada uliopitishwa hivi karibuni yatatimizwa na hivyo kumlazimisha aombe muda zaidi. Wanasiasa wa upinzani walipitisha sheria mpya kwa lazima inayoilazimu serikali kuomba muda zaidi wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya iwapo itashindwa kupata mkataba mpya ifikapo Oktoba 19 kabla ya tarehe ya mwisho Oktoba 31.
Sheria hiyo pia inailazimu serikali kutafuta uungwaji wa bunge iwapo Uingereza inajitoa Umoja wa Ulaya bila mkataba wowote. Katika kikao kilichojaa hasira na hamasa nyingi, Johnson alizomewa sana na kuamua kutoka bungeni, huku spika akimwambia kwamba itakuwa ni ishara ya heshima kusalia bungeni na kuendelea kushiriki katika mjadala. Wabunge wa upinzani wamemtaka Boris Johnson kujiuzulu. Mjumbe mtaalamu katika mazungumzo ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya mataifa Michael Bana amesema Uingereza haijawasilisha mapendekezo ya kisheria na utendaji yanayoweza kumaliza mgogoro wa kujiondoa Umoja wa Ulaya. Tuelekee Indonesia ambapo tetemeko kubwa la ardhi la 6.5 kwenye kipimo cha Richter limetikisa sehemu zilizo mashariki mwa mkoa wa Maluku nchini Indonesia na kusababisha uharibifu mkubwa kwa majengo. Maafisa hata hivyo wanasema hakuna hatari ya kutokea tsunami. Majengo yakiwemo shule yameharibiwa na kimbunga hicho katika sehemu ya Ambon. Hakuna vifo wala majeruhi vimeripotiwa mpaka sasa. Wataalamu wa jiolojia nchini Marekani wanasema kitovu cha tetemeko hilo la uzito wa 6.5 ni kilomita 36.9 kaskazini mwa Ambon. Matukio ya matetemeko ya ardhi na tsunami ni kawaida nchini Indonesia. Mwaka 2004 tetemeko la ardhi katika visiwa vya Sumatra lilisababisha tsunami katika bahari Hindi na kuua watu 226,000 katika nchi 14 ikiwemo zaidi ya watu 120,000 nchini Indonesia.
Aliyekuwa rais wa Ufaransa Jacques Chirac ameaga dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 86. Chirac alishiriki katika siasa za nchi hiyo kwa miongo kadhaa na alipata umaarufu mkubwa na uungwaji mkono wa kitaifa kwa msimamo wake wa kupinga hatua ya Marekani kuivamia Iraq. Chirac ambaye alijibwaga kwenye uwanja wa siasa mnamo miaka ya 60 alizaliwa mwaka wa 1932 na alikuwa rais wa pili kuiongoza Ufaransa kwa muda mrefu zaidi katika historia ya nchi hiyo. Alihudumu kama rais kutoka mwaka 1995 hadi 2007. Makala moja maalum ya video iliyotayarishwa na shirika la habari la Marekani PBS inaeleza kwamba kwa mara ya kwanza mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amekiri uwajibikaji kwa kiasi fulani kuhusiana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi yanayoaminika kutekelezwa na maafisa kutoka Saudia. Mohammed bin Salman maarufu kama MBS ananukuliwa katika ripoti hiyo akisema kwamba ana uwajibikaji kwa sababu kuuawa kwa Khashoggi kulitokea wakati wa utawala wake. Mwanamfalme huyo hajawahi kuzungumzia kifo cha mwanahabari huyo hadharani tangu alipouawa mjini Istanbul, Uturuki mwaka jana, licha ya kwamba idara ya ujasusi ya Marekani CIA pamoja na mataifa mengine ya Magharibi yanaamini kwamba aliagiza kuuawa kwake. Shirika la Afya Duniani WHO limeahidi kuimarisha mfumo wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa jirani ili kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa Ebola. Hata hivyo, akizungumza wakati wa mkutano unaoendelea wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hali mbaya ya kisiasa ni moja ya changamoto kuu zinazoathiri juhudi za shirika hilo katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya ugonjwa huo. Kauli yake pia iliungwa mkono na afisa mmoja mwandamizi wa idara ya afya katika serikali ya Marekani Alex Azar, ambaye pia alitoa hotuba katika mkutano huo. Na mchumi raia wa Bulgaria Kristalina Georgieva ameteuliwa kama mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la fedha duniani IMF. Georgieva amekuwa mtu wa kwanza kutoka taifa lenye uchumi unaoibuka kuliongoza shirika hilo la kutoa mikopo na ufadhili wa kimataifa. Mwanasiasa huyo wa zamani aliyezaliwa wakati wa ukomunisti amekuwa akihudumu kama afisa mkuu mtendaji wa Benki Kuu ya Dunia, ambako ametajwa na wachambuzi kama aliyeonyesha ujasiri mkubwa katika uongozi wake na aliyetetea usawa wa kijinsia.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC.
Matumizi ya gesi asilia yanaelezwa kama mojawapo ya vichocheo vya kukuza sekta ya viwanda, lakini nchini Tanzania takwimu zinaonyesha kwamba idadi ndogo sana ya watu wanatumia gesi hiyo asilia kama nishati licha ya mikakati ya serikali kuimarisha ukuaji wa viwanda. Hii imepelekea shirika la maendeleo ya petroli nchini humo kuimarisha usambazaji wa gesi asilia pamoja na kutoa elimu muhimu kuhusu manufaa yake, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Uzinduzi wa matumizi ya gesi asilia kwenye kiwanda hiki cha chuma katika eneo la viwanda la Mkuranga mkoani Pwani. Huu ukiwa ni mwanzo wa safari ya matumizi ya gesi asilia hapa Tanzania. Emmanuel Simon ambaye ni kaimu mkurugenzi wa biashara na usambazaji wa gesi katika shirika la maendeleo ya petroli Tanzania anaeleza kuwa kwa sasa jumla ya mikoa minne ipo katika mpango wa kusambaziwa gesi asilia katika mwaka huu wa fedha.
Hivi tunaviita viwanda vya kati. Kuna viwanda vikubwa ambavyo vinatumia gesi nyingi sana ambavyo ameongea, viwanda vya mbolea kwa mfano petrochemical, hivyo kwenye grade ya juu sana vinatumia gesi nyingi, ni sawa sawa na uzalishaji wa umeme. Lakini viwanda vya kati ni kama hii kiwanda cha Lodhia. Ya matumizi yao unaweza kukuta yako kwenye futi za ujazo 200,000 kama Lodhia ilivyo mpaka milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo tutajivuta kufikia pale kwenye maelekezo ambayo tumepewa ya viwanda viwili at least kwa mwezi.
Shughuli ya usambazaji itahusisha pia kupeleka gesi katika mikoa mingine ya Tanzania. Sekta binafsi zimetakiwa kuchangamkia fursa hii ili kuharakisha usambazaji.
Kwamba tusibaki tu TPDC tunafanya hizi kazi, kwa sababu inaweza ikachukua miaka labda 20, 10 kuja kuwafikia wateja labda wa Dodoma au kumfikia mtu wa Kigoma. Kwa hiyo tunaanza kufungua sasa mianya kwamba wawekezaji binafsi nao waweze kufanya hizi biashara.
Tanzania ikiwa na futi za ujazo takriban trilioni 57 za gesi asilia, mpaka sasa inatumia chini ya 5% ya kiwango hicho.
Kwa bei ya sasa hivi inaanzia dola 4.7 kwa unit mpaka dola 7.72 kwa unit. Nazo zimekuwa ni kikwazo kwa wawekezaji. Kwa nataka nitoe nafasi ya mwezi mmoja, na nimeshaagiza TPDC, na hapa narudia tu kwamba niwaagize TPDC, EWURA, PURA pamoja na wafanyakazi wataalamu wa wizara yetu na wanasheria wanaohusika wafanye mapitio vizuri.
Sasa kiwanda hiki kimepunguza gharama kwa 30% baada ya matumizi ya gesi kuanza, ambapo hutumia futi za ujazo 200,000 kwa mwezi. Nyuma yangu ni matanki yaliyokuwa yakitumika kuhifadhia mafuta ambayo yalikuwa chanzo cha nishati katika uzalishaji kwenye kiwanda hiki. Lakini sasa kiwanda hiki kinatumia gesi asilia kwa ajili ya uzalishaji, na kwamba si tu kimesaidia kupunguza gharama yaliyokuwa ikitumika na mafuta, lakini hata katika kutunza mazingira, kwani imeweza kusaidia pakubwa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa katika kiwanda hiki.
Tulikuwa tunaweka furnace oil lita 60,000 kila wakati tunapotaka tuanzishe production au nini. Sasa hivi hatuna haja hiyo. Kwa ile investment ya lita 60,000 haipo tena.
Tanzania inatarajia kuanza kuuza gesi nje ya nchi mara baada ya kukamilika kwa miradi ya uchimbaji wa gesi asilia katika vyanzo vilivyo baharini hapo baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ripoti nzuri sana ya Idi Uwesu. Unajua, katika baadhi ya nyumba watakuambia usitumie gesi kupika, hiyo kitu inaweza lipuka ikawaua kabisa nyinyi wote. Unatazama Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika. Tunakamilisha sehemu ya kwanza, muda usiokuwa mrefu na rejea na sehemu ya pili tukiangazia elimu nchini Kenya, ambapo mjadala utakuwa ukiendeshwa na Mary Mugawa akishirikiana na mwenzake Okelo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia wajadiliwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mzozo wa Israel na Palestina kuangaziwa hii leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson aondoka bungeni kwa hasira huku akiapa kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya. Naam, karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Tuungane sasa na wenzetu Mary Mgawe na Kevin Okelo wakiwa Nairobi, Kenya, wakiongoza mjadala kuhusu elimu nchini humo. Karibu Mary.
Shukran sana Washington. Moja kwa moja Duniani Leo, tuko KUTV Nairobi, Kenya. Tunashirikiana na KUTV hivi leo kukuletea mjadala maalumu kuhusu mfumo wa elimu nchini Kenya. Nini kinafanya kazi, nini hakifanyi kazi. Mtangazaji wako naitwa Mary Mgawe, leo nikiwa hapa Nairobi na nitashirikiana na mwenzangu Kevin Okelo.
Barabara, ahlan wa sahlan mtazamaji, hii ni Duniani Leo kwa ushirikiano na kituo cha runinga cha KUTV. Naitwa Okelo Kevin nikiwa na mwenzangu Mary Mgawe, tukiwa tunazamia mjadala mpevu wa elimu nchini Kenya, tukiwa na wanajopo ambao ni wasomi na vilevile mwanafunzi ambaye ni kiongozi wa chuo kikuu cha Nazarene. Tukianza naye hapa, mtoto wa mwalimu ni Profesa Ken Walibora, akaandika vitabu vingi na vilevile ni mhadhiri katika chuo cha Riara. Asalamu alaikum Profesa.
Alaikum salam, asante kwa kunialika katika jopo hili. Ni heshima kubwa huu ushirikiano wa KUTV na VOA ni jambo la kupongezwa kwa kweli.
Naam. Kisha katikati tunaye Asabu Cheruiyot, nikikosea matamshi naomba unikosoe, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nazarene.
Yeah, Africa Nazarene University.
Naam, shukran sana, karibu kwenye mjadala.
Asante sana.
Kisha tunaye mwandishi na vilevile mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta, Daktari Hamisi Babusa. Asalamu alaikum daktari.
Wa alaikum salam. Na pia nashukuru kwa kualikwa kwenye hiki kipindi.
Naam, karibu kwenye mjadala.
Asante.
Mtazamaji, katika mjadala leo tunatathmini sekta ya elimu nchini Kenya. Tumekuwa na mfumo wa elimu ambao ulianza kutumiwa mwaka wa 85 na mfumo huu haujawa na ufanisi mkubwa wanavyosema baadhi ya wadadisi, na tayari tuna mfumo mpya ambao umeanza kutekelezwa katika viwango vya chini. Kwa hivyo tunadadisi na kutathmini mfumo huu wa elimu tukiwa katika ukumbi huu na wasomi ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta. Wanafunzi wanahadira, naomba mkorome tu mtazamaji ajue kwamba mumo ukumbini kwa makofi tu. Sasa wanajopo, katika utangulizi tu, tulipopata uhuru mwaka wa 63 kutoka kwa serikali ya mkoloni, hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye ndiye aliyevaa viatu vya kuongoza taifa hili alisema kwamba mojawapo ya mambo ambayo tulifaa kupigana nayo ni ujinga wa kutojua kusoma na kuhakikisha kwamba wanajamii wanapata elimu. Tukianza nawe Daktari Hamisi Babusa, katika tathmini yako, unadhani kwamba taifa la Kenya limepiga hatua na je, tumefaulu kuondoa ujinga ambao Mzee Jomo Kenyatta alipania?
Naam, kwa upande mmoja tumefanikiwa na kwa upande mwingine tumedunda. Kufanikiwa ni kwamba watu wengi hivi sasa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hivyo kwa upande huo tumefanikiwa, kwa sababu ukitazama Kenya ni Kenya tu, ukitazama ukilinganisha na nchi kwa mfano kama Marekani, utakuta kwamba mwananchi yoyote ama mtu yoyote amezaliwa Kenya anaweza kuongea lugha tatu: lugha ya mama, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza moja kwa moja. Haya, upande wa kudunda ni kuwa tumedunda kwa sababu tulifikiria kwamba kujenga vyuo vikuu vingi nchini ndio kuonyesha kwamba tunasoma sana, tukasahau ya kwamba tuna nyanja nyingi tu ambazo zinahitaji watu pia wabobee katika hizo nyanja na maisha yaendelee.
Kenya kama nchi nyingine za Afrika imefanikiwa kuanzisha vyuo vikuu vingi nchini Kenya, na wengine wanadhani kwamba kwa kuanzisha vyuo hivi pengine ndio sehemu ya kuondoa ujinga. Unasemaje daktari?
Naam, kuwa kwa vyuo vikuu vingi sawa, ni sehemu moja kuondoa ujinga, lakini jambo tulilokosea ni kuongeza tu vyuo bila kuangalia, je, kuna wahadhiri wangapi? Je, kuna vifaa vya kufundishia vya kutosha? Je, Vyuo vikuu, hizi kozi ambazo zinafunzwa katika vyuo vikuu, je, kila chuo kikuu kina kozi yake ambayo ndio imesimama pale, ama vyuo vikuu hiyo hiyo kozi moja ndio inafunzwa hapa, hiyo hiyo itafunzwa chuo kingine, na wanafunzi wale wale, wahadhiri ni wale wale? Kwa hivyo ndio masuala ambayo hatukujibu. Hatukutazama nguvu kazi, tukutazama kama kuna wahadhiri wa kutosha. Wahadhiri Kenya hawatoshi. Kwa hivyo hilo ni jambo moja. Alafu vifaa vya kufundishia, madarasa, vyuo vingi madarasa hayatoshi.
Daktari, upande wako.
Na jambo jingine lililopo ambalo sharti tulizungumzie ni kwamba mfumo mzima wa elimu tokea chekechea mpaka vyuo vikuu, walimu hawana motisha, hawathaminiwi walimu, inathaminiwa elimu. Sasa itakwendaje? Na walimu ndio msingi wa elimu. Mwalimu anapata kipato kidogo sana tokea yule wa chekechea mpaka wa chuo kikuu, mishahara duni kabisa. Mpaka sasa hivi ukiwauliza wanafunzi, hivi unataka ufanye kazi gani ukihitimu, hakuna anayesema anataka kuwa mwalimu. Kwa sababu zamani mwalimu wa chuo kikuu, mhadhiri, alikuwa anapata mshahara mkubwa zaidi ya mbunge.
Waziri.
Sasa hivi anapata mshahara mdogo kuliko diwani, ambaye diwani wa sasa hata hataki kuitwa diwani, anataka kuitwa MCA. Lakini diwani tu, lakini mshahara wake mkubwa zaidi ya mhadhiri wa chuo kikuu. Kwa hiyo hilo ni tatizo la msingi lililoko kwamba hathaminiwi mwalimu, ithaminiwe elimu. Haiwezekani. Ni tatizo kubwa sana.
Kuongezea tu mshahara. Mshahara wa mhadhiri zamani ulikuwa sawa na waziri. Hata kuna profesa mmoja hapa atanionyesha barua yake aliyoajiriwa nayo, kasema kwamba mshahara wake ni sawa na mshahara wa waziri. Hata nikamuuliza sasa profesa, nini kilifanyika sasa hivi sasa? Mawaziri wakaenda juu, ni mkabaki akawa na tabasamu tu anacheka.
Halafu tatizo letu limeanzia kwa mzee Mwai Kibaki. Mzee Mwai Kibaki alipokuwa rais wa Kenya alicharukwa pale alipoanza kugawa, anagawa vyuo vikuu kila kaunti, kila sehemu, kama anagawa machungwa.
Tathmini ilifanyika kweli?
Utashi wa kisiasa ndio ulikuwa msingi wa utendaji wake. Vyuo vikuu zaidi ya 21 yeye ameunda unda ovyo ovyo, vimetapakazwa huku, wala hakuna miundombinu, hakuna rasilimali kazi, hakuna vifaa vya kutosha. Na sasa ndio tumeingia pale kwamba tulifikiria kwamba lazima tuwe na vyuo vikuu vingi. Hapana. Tume ya Ominde ilifanya uchunguzi na ikatoa ripoti ikasema Kenya inahitaji mafundi, haihitaji watu wa shahada.
Kosea.
Daktari Babusa na Profesa, tatizo jingine ni mtaala. Mtaala huu ambao umekuwa ukitumika wa 844 ulizinduliwa mwaka wa 85 na sasa hivi tunapozungumza tayari mtaala mpya umeanza kutekelezwa katika viwango vya chini, gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na wapo baadhi ya wasomi wanaosema kwamba tatizo si mtaala, tatizo kwamba ni utekelezaji na sisi wenyewe. Tukianza na Daktari Babusa, unasema nini?
Lazima tutazame mitaala kwa macho tofauti. Tukiangalia kwa upande mmoja, ndio mtaala ule wa 844 ulikuwa mzito kwa mwanafunzi. Ulikuwa haubagui, hauchagui. Kila mwanafunzi lazima asome yale masomo yote. Nitakupa mfano. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda Kiswahili kutoka nikiwa mchanga tu, nikiwa darasa la 4 nilikuwa natunga mashairi, nilikuwa na chambua chambua methali. Hasa moja kwa moja kama ningetathminiwa na wataalamu wale wa elimu wangesema huyu asomee lugha moja kwa moja. Tumeelewana? Lakini sasa tazama 844 ambao mimi pia nilipitia. Nilienda nikasomea biolojia, nikasomea fizikia, nikasoma ambazo kwa hivi sasa mimi sizitumii hata hasa. Fikiria. Je, unafikiria hao masomo nilisoma ndio, lakini inaweza kufanya uanguke. Sasa katika 844 kuna wanafunzi ambao ni wazuri sana kwa nyanja zao, lakini kwa sababu ya kusoma zile nyanja nyingi, wewe ni mzuri kwa biolojia, sawa, lakini unaambiwa lazima uende uchambue riwaya ya Ken Walibora uipite, hasa ndio uitwe chuo kikuu. Tumeelewana? Sasa yani tuseme nafasi yako ya kupita sasa uje chuo kikuu inakuwa vigumu sana, japokuwa utapita biolojia. Unataka kusomea udaktari wewe, tumeelewana? Huhitaji kuchambua mashairi kutaka kuwa daktari, tumeelewana? Lakini hasa huo ndio ulikuwa udhaifu wa 844, yani unasoma kila kitu.
Mifumo ya elimu imebadilishwa mara nyingi sana katika historia ya Kenya. Ulikuwepo mfumo Katika enzi ya ukoloni ambao wakoloni walisanifu na mfumo huo ukabadilishwa, walikuwa hata mpaka darasa la 8 wanafika watu, wakabadilisha mfumo ambao sasa mimi nilisoma, unasoma shule ya msingi mpaka darasa la 7. Na wale walikuwa wanaingia chuo kikuu walikuwa wamesoma miaka miwili katika fani ambayo inawawezesha kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo walikuwa wamebobea kwa kiasi fulani kwa miaka miwili A level wamebobea, kama ni historia ama ni fasihi au ni uchumi au ni sayansi, fizikia, kemia. Kwa hiyo kulikuwa na mfumo wa aina hiyo ambao kwanza katika kidato cha kwanza mpaka cha nne mumefundishwa masomo mengi, alafu amebainika mtu kwamba ana uwezo katika fani chache hizi, anazisoma hizo katika miaka miwili. Sasa mimi ninachouliza, nini kilichofanyika? Kwa nini waliubadilisha mfumo ule ambao sisi tuliupitia? Mimi sikupitia ule wa 8 na 4. Ulikuwa na shida gani? Mimi nafikiria tatizo ni hili. Sababu zote za kubadilisha mfumo wa elimu huwa zimekitwa katika siasa. Hapo ndipo pana matatizo. Sio mfumo wenyewe, lakini mfumo wa kufumua mifumo ndio una tatizo. Kwa sasa hivi naambiwa kuna mfumo mpya watu wanauzungumzia, na nimeona kwamba wanajopo wenzangu wanaogopa ogopa hata kukosoa mfumo huu, na wanafanya jambo zuri kwa sababu hatujauona ukitekelezwa na tukaona matokeo yake kiasi cha kuweza kuukosoa. Lakini hujui, wewe huoni kwamba hata ukisoma kwenye vyombo vya habari Kenya hakuna anayeruhusiwa kukosoa huo mfumo ujao. Watu wanaogopa ogopa kukosoa kwa sababu hata mkosoaji mkuu yule kiongozi wa chama cha walimu
Lakini vipi?
Sossion,
Sossion hawamruhusu kuingia kwenye ukumbi wa kuzindua mfumo.
Lakini Profesa, umesema kwamba mifumo hii ya elimu nchini Kenya imekuwa ikibadilishwa hata wakati wa hizo za nyuma.
Inabadilishwa kwa sababu utashi wa kisiasa.
Lakini ilikosolewa basi?
Kama Uhuru na Ruto walitaka waanzishe kitu kipya.
Ilikosolewa basi?
Ilikuwa hawaruhusiwi watu kukosoa. Hawaruhusiwi. Ndio hata nafikiri kwa sababu hapa Cheruiyot na Babusa wanaogopa kukosoa. Wanasema mambo mazuri tu. Sasa kosa lake kubwa, huu mfumo mkuu ujao, kosa kubwa ni kwamba huruhusiwi kukosoa.
Naam, shukran sana Profesa Ken Walibora, mtoto wa mwalimu, ndugu Asabu Cheruiyot, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nazarene, na Daktari Hamisi Babusa, mwandishi na vilevile mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta. Imekuwa fahari kukaa nanyi sako bako kwenye Duniani Leo tukiwa na mdahalo mpevu kuhusu sekta ya elimu nchini Kenya ama mfumo wa elimu pamoja na wanafunzi. Nashukuru sana, naomba mjipigie makofi kwa utulivu wenu. Mtazamaji, katika kuhitimisha, Emmanuel Mbogo ambaye ni profesa anasema kwamba shuleni ama chuoni ni mahali pa kwenda kuteka elimu, elimu ambayo tunafaa kugawana. Naye hayati Nelson Mandela alisema kwamba elimu ndiyo silaha pekee ambayo tunaweza kuitumia kukomboa jamii. Zamani tuliambiwa kwamba twende shuleni tusome tupate elimu, lakini siku hizi tunaambiwa kwamba tusome tumalize. Kuna tofauti kati ya kwenda chuoni, kuna kwenda chuoni kusoma na kwenda chuoni kwa kuwa umeitwa ama unapita tu. Jiulize unakwenda chuoni kufanya nini? Naitwa Okello Kevin, nikiwa kwa ushirikiano na mwenzangu Mary Mgawe. Imekuwa fahari tena gaya.
Shukrani sana, nami niwashukuru sana washiriki siku ya leo, nanyi pia mliokuwepo siku ya leo katika kipindi hiki mahususi kabisa, mjadala mfumo wa elimu nchini Kenya. Mada ilikuwa nini kinafanya kazi, nini hakifanyi kazi. Naitwa Mary Mgawe, Duniani Leo kutoka Washington VOA, tukishirikiana na KUTV hapa Nairobi, Kenya. Lakini ukitaka kujua mengi zaidi, tembelea mtandao wetu. Mjadala huu utaupata katika mtandao wa www.voaswahili.com. Shukran.
Shukran Mary Mgawe na Kevin Okello kwa mjadala huo. Mtazamaji, niruhusu nikutakia usiku mwema, usiku mtulivu. Naitwa Kenneth Bwire.